Rais ana mamlaka ya kuteua na kutengua. Hiyo ni mamlaka yake ya kikatiba ambayo haiwezi kuingiliwa na mtu yeyote. Lakini ni mazingira gani rais anachukua maamuzi hayo? Ndio jambo ambalo nadhani ndio mjadala mkubwa sasa hivi. Imetokea kwamba kuna chombo cha habari kimevamiwa. Kimevamiwa na afisa wa serikali, mkuu wa mkoa, akiwa na askari, na bahati mbaya sana askari hao ni askari wa kikosi cha ulinzi wa rais, wala sio askari wa kawaida. Na baada ya hapo waziri kama mlinzi mkuu wa uhuru wa habari katika nchi akachukua hatua ya kuunda kamati ambayo ilihusisha wanahabari na maafisa wa serikali, na kamati ile kutoa ripoti yake. Siku moja baada ya kamati ile kutoa ripoti, waziri ameondolewa kwenye uwaziri, jambo ambalo ni hatari sana katika nchi yetu, halijapata kutokea, halijapata kulishuhudia. Nyerere hakufanya pamoja na nguvu zote alizokuwa nazo, Mwinyi hakufanya, Mkapa hakufanya, Kikwete hakufanya, yeye amefanya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwa kweli yanatoa ishara mbaya kwa nchi yetu, ishara kwenye uhuru wa habari na ishara kwenye namna gani ambavyo viongozi wanapaswa kufanya mambo yao. Kwa sasa hivi mawaziri watakuwa wanaogopa kufanya lolote ambalo linaenda kinyume na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, jambo ambalo ni hatari sana. Kwa hiyo kuna njia moja tu ya kufanya ni kumuonyesha rais kwamba wananchi hawakubaliani na mambo ambayo anayafanya, kumuonyesha rais kwamba maamuzi ambayo ameyafanya pamoja na kwamba ana mamlaka nayo, lakini ni maamuzi ambayo hayakubaliki na wananchi. Na hiyo ndio kazi ambayo sisi viongozi wa kisiasa lazima tufanye, lazima tuzungumze na wananchi, tuwahamasishe wananchi na tuweze kuona njia za kikatiba za kuweza kumwajibisha rais. Ni msemo kwamba kama bosi wako anafanya hivi, wewe usifanye zaidi ya bosi wako. Lakini sisi hatujaona rais akifanya chochote kile. Hatujamuona Nape akienda kinyume na maagizo ya rais au akienda kinyume na maamuzi ya serikali. Alichokifanya Nape ni mambo ambayo yako ndani ya mamlaka yake kama waziri, kwa hatuoni sababu yoyote. Lakini kama nilivyoeleza hapo awali kwamba rais ana mamlaka ya kuteua na kutengua, na hatuwezi kumuingilia kwenye mamlaka hayo kwa sababu ni mamlaka yake ya kikatiba. Lakini mazingira gani, yani context ambayo rais anafanya maamuzi hayo, ndio mambo ambayo sisi tunayajadili. Katika hali halisi, kitendo cha Nape kuunda kamati, alikuwa anafanya kazi ya kuonyesha kwamba serikali inachukua hatua juu ya jambo hili. Lakini badala ya yeye Nape kuonekana anatenda jema, yeye ndo ambaye ameonekana anatenda vibaya. Kwa maana hiyo ni kwamba rais ndiye aliyemtuma mkuu wa mkoa kwenda kuvamia kile kituo cha televisheni. Kwa hiyo ni swala la never outshine your master, kwa sababu Nape hakumoutshine rais. Nape amefanya kazi kwa mujibu wa instruments zake kama waziri wa habari. Na mnakumbuka siku ya kwanza kabisa alisema kwamba iwapo yeye asingechukua hatua ya kulinda uhuru wa habari, kuingilia editorial independence ya vyombo vya habari, basi hafai kuwa waziri, na ndivyo ambavyo imetokea. Lakini zaidi tutamsikia Nape mwenyewe, nasikia leo anaongea na vyombo vya habari. Lakini hii ni hali ambayo hatujapata kuiona katika nchi yetu. Mama Malecela alitumbuliwa kwa sababu tu alikosea namba za wafanyakazi hewa. Dr. Mwele Malecela alitumbuliwa usiku wa manane kwa sababu tu alitoa taarifa ambayo alipaswa aitoe waziri, akaitoa yeye kwa mujibu wa msimamo wa serikali. Inakuwaje hawa wanaweza wakatumbuliwa kwa jambo hilo, lakini waziri ambaye mkuu wa mkoa ambaye anavamia kituo binafsi cha redio na televisheni na askari ambao ni wa kikosi cha ulinzi wa rais, yeye anaachwa katika madaraka? Kwa hiyo ni double standard. Ni jambo ambalo hatupaswi kuliendekeza.